Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqa al-insana min tin wa ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Wa usalli wa usallim ala man arsalahu rahmatan lil alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bida'watihi waltazama bitariqatihi, amma ba'd. Uhayyikum bitahiyati al-Islam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nawakaribisha tena katika kipindi chetu, ikiwa leo alhamdulillah ni halaka ya tatu katika misururu ya madarasa ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake katika Suratul Baqara aya 183 pamoja na aya 184 asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra ila akhir al-aya. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ama baada ya kufaradhiwa saum kama alivyofaradhiwa umma aliyotangulia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatueleza kuwa saumu kama hii ni ya masiku machache, masiku ya kuhesabika, nao ni takriban siku 29 ama siku 30. Na hapa ndo tukaonelea tuzungumze suala muhimu, nalo ni suala ya kuchunga wakati wetu na kuutumia wakati wetu, hususan katika mwezi huu wa Ramadhan, kuutumia katika njia nzuri, katika njia inayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na itakayokuwa ni manufaa kwetu sisi hapa duniani na kesho akhera. Ndugu zangu Waislamu, wakati ama muda ni kipimo cha uhai, ni kipimo cha maisha. Wakati ni amana tuliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakati pia ni zawadi na ni tunu iliyotoka kwa muumba wetu. Ama kwa hakika tutakavyotumia amana kama hii na zawadi kama hii kutoka kwa muumba wetu, nao ni wakati, kwa njia mzuri, basi itakuwa ni yenye kutufaa kesho akhera. Na lao tutatumia amana hii kwa njia mbaya asiyoiridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi yatakaokuja baada ya uhai kama huu kama malipo yatakuwa ni maangamivu, lao tutautumia muda wetu kwa njia isiyostahiki. Na pia tufahamu kwamba muda uliotupita ni opportunity, ni fursa ambayo imetupita, ambayo kihakika haitarudi tena. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim ameweza kuwapia wakati pindi aliposema katika Suratul Asr, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal asr innal insana lafi khusr. Ibn Kathir katika tafsiri yake ya kufasiri al-asr akasema kuwa al-asr ni az-zaman alladhi yaka'u fihi harakatu bani adam min khairin wa sharrin. Na pia al-asr imeelezwa kuwa ni zama za ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alayhi salatu wasalam katika kueleza muda uliobakia katika ulimwengu kama huu, ambao ni muda uliobakia wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika Sahih Bukhari Mtume alayhi salatu wasalam asema, innama baqa'ukum fima salafa qablakum min al-umami kama baina salati al-'asr ila ghurubi ash-shams. Mtume alayhi salatu wasalam asema kuwa muda wetu sisi ummati Muhammad, kilichobakia katika umri ama muda uliobakia ni baina ya sala ya asiri na maghrib. Kwa hiyo muda Mwingine umeshachukuliwa na umma zilizotangulia. Ummati Muhammad umebakisha tu baina ya asri na maghrib.